Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Naam, kwa kawaida wasanii, iwe ni wanamuziki au hata wachekeshaji, hutegemea kumbi za burudani ama mikusanyiko ya watu ili kufanya kazi zao.
Naam, lakini kama tulivyotaja, janga la korona limelazimu serikali nyingi kufunga kabisa kumbi za burudani na kupiga marufuku mikusanyiko. Sasa wasanii, wanamuziki, wachekeshaji na ma-DJ watafanya vipi kazi zao?
Hilo ndilo swali la kwanza ambalo nitalielekeza kwa msanii wetu, rais wa kundi la Wasafi Diamond Platnumz akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Diamond, kwanza janga hili la corona limekuathiri vipi wewe kama mwanamuziki?
Limeathiri kikubwa sisi wasanii, moja ya sehemu zetu za kutengeneza riziki. So mikusanyiko imekatazwa kwa usalama tu kuweza ku protect ndugu zetu, familia zetu, dunia yetu. Lakini ikiwa hivyo, tafsiri yake ni kwamba tena show hamna, kwa hatuwezi kuingiza riziki kwenye njia ya show, kwa kutafuta njia mbadala ambayo unaweza kutengeneza riziki. Kwa athari ni kubwa sana, especially kwangu mimi nilikuwa na tour kubwa sana. Nilikuwa na Europe tour, nilikuwa na American tour, nilikuwa na African tour, nilikuwa na tour. Nafikiri mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa na show nyingi sana ambao hawajawahi kutokea, kwa sababu so far nilikuwa nisha post show zaidi ya 30 nadhani. Alafu zote zikawa cancelled. Usielewe kama ni postponed au cancelled kwa sababu zimesizi. Kwa maana nimepoteza kiwango kikubwa cha fedha. Yeah.
Naam, umezungumza kweli kwamba matamasha ambayo ulikuwa uyahudhurie yameweza kukatizwa. Sasa hili limeathiri vipi ama limekupa hasara gani wewe, kiasi gani?
Athari iliyotokea ni kubwa. Kwa mfano, unajua mapato lazima yasimame, na nikupa mfano mdogo tu, tulikuwa tunafanya makadirio ya athari ya mpango mzima, tukakutana tumepoteza karibuni inaweza kufika 3.5 billion shilingi, ni kama bilioni 3.5 ya Kitanzania, kwa mambo ambayo yamekatika ghafla tu hapo. Kwa ina maana utaweza kujua ni athari kiasi gani, lakini apart from that, hiyo ni kwangu mimi tu kama Diamond, acha kama kampuni ambapo ina wasanii wengine ambao pia nao wanategemea mikusanyiko. So ukiangalia in general athari ni kubwa sana, na nafikiri kwa sasa hata ukizisema ni mpaka tuone hii itaishia wapi mwisho wake, ndio utajua kabisa kama athari niliyoipata kubwa ni hii. Lakini so far mimi naangalia calculation zangu tu nimekaa, kwa sababu sisi tulikuwa tuko Paris kule Paris, wakati tunakaribia kutaka kurudi tena, sikawa airport zimeanza ile mambo hayafanyi kazi, mambo hayafanyi kazi, inabidi tuone tunafanyaje kurudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, tuka drive tukaambia inafanya kazi Belgium, tukaenda Belgium, ikawa airport pia wanasema hiyo ndege tunatakiwa turudi nayo haifanyi kazi, ikabidi tu drive tena mpaka kuelekea Switzerland. Tumedrive kwa masaa mengi kweli kutoka Belgium mpaka Switzerland. Kufika pale pia ndege ambayo tulitakiwa turudi nayo tumwambia inaondoka kesho yake, tukasema tuweze kusubiri, so ikabidi tuichukue ndege nyingine tena, tukakata ndege nyingine ambayo ilicost kama milioni 34 za Kitanzania, that's almost I don't know 14,000 USD, ushaelewa. So yani hasara zilikuja ni nyingi nyingi.
Naam, kwa ujumla Diamond, hasara ambayo mmepata ni kubwa.
Naam, tukirudi kwako Diamond, vipi umeweza kujitahidi kuendeleza kazi zako? Maana tumeona umezungumzia kwamba matamasha yameweza kufutiliwa mbali, hakuna kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo vipi wewe unajitahidi katika kazi zako kujiendeleza?
Unajua siwezi kusema uzuri sana, lakini at least kwa sisi wanamuziki mara nyingi tunatumia digital, tunakuwa tuna digital sales ambazo tunauza kazi zetu kupitia katika mitandao tofauti tofauti ambapo watu wana stream, watu wana downloads na vitu kama hivyo. So na uzuri kidogo at least kwenye kipindi hicho watu wako majumbani na wanasikiza sikiza sana nyimbo.
Naam.
So at least kidogo inakuwa inatupoza moyo. Na as alivyokuwa anasema ndugu yangu hapo, hata ukisema ufanye show online na nini, of course utafanya, lakini the feeling is totally different. Hata ukusanyaji wake hauwezi kuwa sawa kama ulivyokuwa mwanzo. Ndio tuna come up na idea tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti ambayo tunaamini kwa namna moja nyingine yataweza at least kufidia fidia, kwa sababu mimi naamini kila jambo linakuja kwa sababu, na kila kitu penye nia pana njia. So njia haziwezi kukosekana, tutafanikiwa hivyo hivyo, tutaweza kujishikashika, lakini imekuwa wakati mgumu sana kama unavyojua, kwa sisi tunaweza kusema kama kwa mimi, sisi tuna kampuni, kwa hiyo watu lazima waendelee kuwalipa, sababu wengine walikuwa walipi kwa sababu ya show, wanatakiwa walipe kwa mwezi, na huwezi kuambia tena corona corona, hata wao kwa na matatizo pia.
Naam.
So as a company ndio kuonyesha jinsi gani mko stable hata kwenye matatizo kama haya, kwa sababu ukisema oh, hatuna hela za kulipa, unaonekana kwenye kampuni yenu hamjajipanga, hamna insurance na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
So vitu vinaenda.
Bila shaka, bila shaka. Inakuwa tatizo kubwa hilo.
Yeah.
Wacha turudi kwa Diamond kidogo tunapozungumzia masala haya. Baadaye nitakuwa nawauliza kuhusu jinsi ambavyo nyinyi mmewahamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Lakini kabla ya hapo Diamond, tukizungumzia biashara tugundue kwamba wewe kama rais wa Wasafi umekuwa ukiendeleza kazi zako. Kwa mfano wakati huu wa janga la corona, kuna msanii ambaye tulikuwa tuwe naye hapa Zuchu, lakini amepatwa na msiba, hatukuweza kuwa naye. Tumwombee subra wakati huu wa msiba. Lakini ni msanii ambaye nyinyi mmemlaunch ama mmemwanzisha wakati huu. Vipi kwamba mnafanya kazi zenu wakati huu ambapo labda hawezi kufanya shows, hawezi kuuza muziki wake ama kwenda kwenye matamasha?
Unajua kipindi hichi ambapo watu wako majumbani, watu wanapata muda sana kusikiliza sana na kutazama vitu online na kwenye TV. So tukatafakari kama ndio wakati sahihi wa kumtambulisha msanii, kwa sababu kila mtu atamsikiliza kwa umakini na kila mtu ataenjoy kazi zake. Alafu Mwenyezi Mungu akijalia lockdown zikiisha, basi zinapoisha tu anaanza kutengeneza riziki, anaanza kupata show na vitu kama hivyo. So kwa sababu ukisubiri baada ya lockdown pale, kila mtu atakuwa anatoa nyimbo yake, kila mtu atakuwa yuko busy. So muda huu ndio watu wako majumbani, sio tutakuwa ni muda mzuri. Ni strategies tu za kuona namna gani biashara inaweza kufika kiurahisi na kazi inafika kiurahisi. Yeah.
Naam, asante sana Mondi. Diamond, kwa upande wako, kwa sasa wakati ambapo hatuwezi kufanya tena shows na nini, tunatumia mitandao. Wewe umetumiaje mitandao kuuza kazi za wasanii wako? Kando na kuweka nyimbo labda katika YouTube peke yake, creativity ama ubunifu ambao umeutumia ni gani kuhakikisha kwamba mashabiki wako kule nje wanapata nyimbo zenu na bado mnawapatia burudani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri sisi ni watu ambao tulibahatika kabla hata ya mambo kuanza kuwa na fan base kubwa online, na ni mmoja kitu ambacho kimetusaidia sana kukuza muziki wa Afrika Mashariki. So ni rahisi tu kwetu sisi kwa sababu tuna fan base kubwa kama hivyo, tunapata taarifa, lakini tunaenda mbali zaidi, tunatumia pia hata Google Ads as well. Tunakuwa bunifu katika kubuni vitu tofauti tofauti, kwa sababu kazi zetu sisi zile lazima tuweke online, video, audio na kila kitu lazima tutaweka online ili watu wa stream, watu wa download na hivyo. Lakini tumeenda extra kwa sababu ya kutengeneza promo ambazo zitasababisha kila mtu apate kirahisi na apate taarifa. So tutatumia Google Ads, tunatumia na njia mbalimbali za mitandao za kupromote ili mtu azipate kirahisi. So kwa kidogo kuna unafuu. Na sometimes tunafanya hizi, siwezi kusema ni live performances sana, kwa sababu sisi tunafanya sometimes sio kwa collect pesa na kwa tukiwa kama wanamuziki ambao tumesapotiwa sana. Kama kipindi hichi tumejitahidi kidogo kuwashika mikono pia na watu ambao hawako sawa, kwa sababu najua hili hali sio kwetu sisi tu, watu tofauti tofauti za mtaani. Kuna
Naam.
kwa sanaa.
Bila shaka Diamond. Tuongee kidogo sasa kuhusiana na hali ambayo inatukodolea jicho sasa ya janga la corona.
ugonjwa wenyewe. Diamond, mara tu baada ya wewe kurudi kutoka show yako kule ughaibuni, meneja wako Salam SK alikuja wazi hadharani na kusema kwamba yeye anaugua virusi vya corona. Tukamwona msanii mwingine wa Tanzania vile vile akijitokeza na kusema kwamba yeye anaugua virusi vya corona. Hii ilikufanya wewe ujiweke vipi? Maanake nakumbuka wewe na timu yako yote ambayo mlikuwa mmetoka ughaibuni mlienda karantini.
Yes, unajua sisi tulivyotoka kule Paris, tuliona namna watu wanavyochukua swala serious, na kule issues zilikuwa ziko serious sana kuliko labda nchi zingine za Kiafrika. Serious ulianza sana kule. So meneja yetu alipokuwa yuko kule alikuwa anaanza kusema kama mimi kuna vitu kama sijielewi nilivyo, so naomba msikae karibu na mimi, mkae na mimi kitahadhari, kwa sababu bado sijielewi. Na ni moja kitu ambacho namshukuru sana kwa sababu alitumia hekima za uongozi, na tulipoenda mpaka tuliporudi akawa anajiisolate yeye mwenyewe. Tulipofika hapa, kwa sababu sisikii vizuri, nataka nipate vipimo. Kupata vipimo kule akakutwa na corona, wakamchukua wakampeleka hospitali. Lakini tukasema na sisi pia hatuwezi, kwa sababu tulikuwa tuko huko tumetoka wote, hata kama alikuwa anajitenga, lazima na sisi tujipe siku 14 za kujiangalia kama je, ni vipi kama ikitokea. Kwa ikabidi tukaekwa karantini, na tunashukuru sana serikali kwa sababu baada ya kushirikiana nao katika hilo walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kama wako makini na wanachukulia serious. Tukakaa karantini kwa siku 14, nafikiri sisi tulienda mpaka siku 17 kuangalia kama je kuna mwingine yote ambaye labda anaweza kuwa na tatizo kama hilo. Tukaenda kwa tufanye vipimo vya mara kwa mara na nini, kutupima joto, kutupima corona mara kwa mara mpaka siku 10 na hizo. Baada ya kujiridhisha, wakasema basi mko sawia, wakatuandikia na karatasi ya kutuonyesha kabisa kama wameturelease. Basi tukarudi nyumbani, lakini pia kuishi kwa tahadhari.
Naam.
Na meneja yangu baada ya hapo siku kadhaa 14 na kitu, na yeye pia nadhani, basi Mwenyezi Mungu akamjalia akapona. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengine mpaka sasa bado wako kitandani, kuna wengine bado hawajabahatika kupona, lakini nishukuru serikali hapa nyumbani, nishukuru kila mtu, nimshukuru na yeye pia kuhakikisha kwamba anafuata hata anayoambiwa wale ambao na mimi amemsaidia mpaka kufika hapa.
Naam, ukizungumza kuhusu nyinyi kukaa karantini kama timu nzima kwa sababu mmoja wenu alikuwa ameathirika. Kwa wakati ule Diamond, ulikuwa una hofu kwamba pengine huenda mambo yakabadilika mkiwa kwenye karantini upande wako hasa?
Hofu, tuna hofu, unajua meneja wetu ambaye tulikuwa naye.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.